Now, residents of Kiambu living in landslides-prone areas, especially in Lari, are worried over the impending heavy rains. They fear that they may be displaced by the expected landslides. Some of the areas where landslides are expected include Escarpment, Kijabe, Kinatua, Nyanduma, Magina, and Kijabe. Likewise, Kinatua Primary School is one of the schools where parents and teachers are afraid of floods and landslides. This is because the little rain that fell last week led to water entering the classroom and also led to the toilets being filled with water, which is dangerous to human health and also left a big loss for the students. The residents have asked the government to intervene.
Wajui ya kwamba ni mimi ningetaka watembee.
To build for us a kitchen, whether it will be this time or maybe another proposal.
Sasa ile hofu tuko nayo ni ya ili mvua inatarajiwa kukuja ya El Nino, juu shule yetu inainama na pengine mvua itakuwa itazidi na pengine hizo nini darasa zetu zitakuwa zimefunikwa na maji. Hivyo tunaomba serikali kama watakuja watutengenezee uwanja au watutengenezee darasa zingine upande wa juu.
In fact, there is a one class which water had gone through the holes down there. So you can see how dangerous it is because the water goes even inside the classes, and it is very risky for the children.
Yote ambayo katika sehemu ambapo kuna danger, kuna hatari kwamba kunaweza aidha kukatika ama maji yanaweza kufurika, ni kuwahimiza kwamba ni wakati mzuri wa kuondoka, wasingojee mvua kunyesha ndio tena wanaanza kukimbia wakati ule. Wale wanataka msaada kupitia kwa vitengo mbalimbali vya serikali waweze kuongea na chiefs ambao wataweza kufikisha ujumbe kwa haraka.
Kila mtu ambaye yuko mahali hapa hakikisha ya kwamba anatengeneza mitaro ya kupeleka maji katika upande mwingine. Kwa hivyo mahali ambapo pameinama na kuna choo ama shimo la maji, hakikisha ya kwamba kuna mtaro ya kuzuia maji hayo yasiingie katika shimo hilo.
Now, Kericho County has recruited a staggering 1,600 early childhood